Shikorana karosiki. Marikorema ya karosi. Bwana ninakupenda. Bwana nakupenda.
Mwenzio sio mimi. Tazame jirani yako, mwambie unataka sufuria utaki. Leo lazima utoke. Haleluya. Na mimi nimemwambia Roho Mungu anisaidie. Nisaidieni simu yangu niliyowapa ili mnaangalia muda. Nimemwambia Roho Mtakatifu anisaidie kwa ajili yako wewe, lakini kubwa akutoe kwenye sufuria la supu, akutoe kwenye sufuria la supu. Kuna watu huko hapa, watu wamewapigia mahesabu, mnatokota bila kujijua, mnatokota, wakipita wanaangalia hii supu vipi, ina mafuta haina mafuta, itaiva saa ngapi? Saa hiyo ndo kiuno kimekataa, nasema sijui kama kesho taamka. Ni maandalizi ya kutokoteshwa. Saa hiyo kichwa kinabatua, huwezi kuangalia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo leo kuna watu watatoka kwenye hizo sufuria. Iwe ni sufuria la bibi yako, ni sufuria la babu yako, ni sufuria la mama yako, ni sufuria la mjomba, la shangazi, leo atajijua kama atajitwisha au ataweka mabegani. Leo lazima aondoke nayo. La moto moto atajitwisha tu. Tikisa mtu mwambie leo mabegani amelibeba.
Leo mabegani kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema leo atabeba.
Leo watabeba.
Iwe la moto la baridi.
Liwe la moto la baridi, watajitwisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Watajitwisha kwa jina la Yesu. Kwa jina la lazima wabebe. Unanitokoteshaje mimi natembea unanitokotesha? Mungu wa mbinguni akutoe leo kwa jina la Yesu. Na aliye na imani na apokee kwa imani, kwa sababu hautaiva. Nakwambia kweli, hautaiva. Hautaiva. Mungu amekataa na mimi nimekataa. Kwa hiyo anayefikiri kukutafuna supu tutakunywa ya kwake, ya kwake, ya kwake. Hii milioni kuliwa, italiwa tu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Hakuna namna nyingine, hakuna mahali watakwepea. Maadamu tunaye Bwana mabwana, tutaelewa kile Bwana amekusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia wale mnaoandika, ningependa ukaandika kichwa kinachosema usiliwe supu. Sasa wewe si utaandikaje? Nakataa kuliwa supu. Angalia mwenzako, muulize unaandikaje kwa mfano? Unakataa kuliwa supu au unakubali utafune? Na mimi nimekuwa nikiwaambia wana wa Mungu, mkija kanisani njoo na kitendea kazi chako. Ukifika nyumbani utakataa vipi nyumbani kuliwa supu na hauna kielelezo? Kuna maandiko yanakusaidia kusema baba, supu siliwi. Kuna maandiko yanakataa, hutachemshwa. Ukiwa nyumbani kwako unaweza ukafungua ukamwambia Bwana, jipige na neno lako ili hapa umesema sitatokoteshwa, mbona natokota? Naona kabisa hapa nakaribia kuiva, naona kabisa hapa watesi wanachungulia, wanaona hii na mafuta ama haina. Unanielewa? Nakwambia kweli, kuna watu wameandaa pilipili na limau, wameandaa pilipili na limau. Na unajua kasuku rafiki yake ni nani? Kasuku rafiki yake na kandimu na kalimau na kapilipili. Sasa kuna watu wameandaa, nani analiwa sasa? Mwambie mwenzako, tikisa, mwambie mimi sitaki, wala watoto wangu sitaki, Hakuna atakayeonjwa kwa jina la Yesu.
Wala watoto wangu sitaki.
Na Mungu akusaidie unayenisikia. Aziza ndiye anaingia kwenye sufuria, wanapiga mahesabu, leo jioni ndiye tunayemtokotesha. Kataa kuliwa supu.
Tikisa mwenzio mwambie, mimi binafsi nimekataa, sitachemshwa. Kataa wewe, sema sitaliwa. Geukia mtu mwambie sitaliwa. Kataa, mwambie sitaliwa. Na kataa kuchemshwa. Sitachemshwa. Sitaliwa supu kwa jina la Yesu. Sitaliwa supu kwa damu ya Yesu. Watajichemsha, watajichemsha, watajitokotesha kwa jina la Yesu. Amen. Unga mikono yako juu kama amina kweli. Haleluya, haleluya. Supu hautaliwa na Mungu akusaidie. Supu hautaliwa. Sema amen. Sema amen. Supu hautaliwa na Mungu akusaidie kwa jina la Yesu. Amen. Angalia kitabu cha Yeremia ile sura ya kwanza na ule mstari wa 13. Yeremia sura ile ya kwanza. Yeremia sura ya kwanza ule mstari wa 13. Na mimi nitasoma kama vile ilivyoandikwa. Yeremia sura yake ya 13. Sorry, Yeremia sura yake ya kwanza ule mstari wa 13. Neno la Mungu linasema hivi. Inasema hivi: neno la Bwana likanijia mara ya pili kusema, waona nini? Nikasema, naona sufuria lenye maji yatokotayo, na mdomo wake umeelekea toka upande wa kaskazini. Narudia, neno la Bwana likanijia mara ya pili kusema, waona nini? Nikasema, naona sufuria lenye maji yatokotayo, na mdomo wake umeelekea toka upande wa kaskazini. Ndipo Bwana akaniambia, toka kaskazini mabaya yatatokea na kuwapata watu wote wakaao katika nchi hii. Aha. Aha. Ndipo Bwana akaniambia, toka kaskazini mabaya yatatokea na kuwapata watu wote wakaao katika nchi hii. Toka kaskazini mabaya yatatokea na kuwapata watu wakaao katika nchi hii. Watu wakaao katika nchi hii. Yeremia anaulizwa, unaona nini? Vitu gani unaviona? Nabii, unaona nini? Kitu gani unakiona? Nabii anaona sufuria. Cha kwanza anachokiona nabii anaona sufuria. Hebu sema, nabii anaona sufuria.
Nabii anaona sufuria.
Analiona ni sufuria lakini lenye maji. Sufuria lenye maji, na si maji baridi, lenye maji yatokotayo, na mdomo wa hiyo sufuria umeelekea kaskazini. Nikisema mdomo wa sufuria unaelewa maana yake. Kule kwa juu kumetegwa, kule kwa juu kumeelekezwa kwa watu, kumeelekezwa upande wa kaskazini. Halo, kumeelekezwa upande wa wapi? Wa kaskazini. Na hilo ni sufuria na hayo maji yako ndani, lakini yanatokota. Hebu sema yanatokota.
Yanatokota.
Rudia tena. Si maji ya baridi, hapana. Yapo kwenye sufuria yanatokota. Yapo kwenye sufuria yanatokota, yanaiva. Na pia anaona yanaiva. Anaona mvuke unatoka. Anatazama, anaona maji yanatokota. Lakini sufuria limetazama kaskazini. Na Bwana akamwambia, mstari wa 14 anasema, ndipo Bwana akaniambia, toka kaskazini mabaya yatatokea na kuwapata watu wakaao katika nchi hii. Haleluya, haleluya. Kuna sufuria limewekwa, limeelekezwa kwenye familia yako. Kuna watu mko hapa, lakini kuna watu wametega sufuria limeelekea upande wako. Hivi naongea na mtu unanisikiliza?
Amen.
Kuna watu Walishatega sufuria, wameelekeza upande wako, ndani lina maji na maji yanatokota. Ni wazi kwamba chini kuna moto. Haleluya! Maji yanaweza kutokota bila moto. Ni wazi kwamba chini watu wanakoka kuni. Nani analiwa sasa? Mwangalie mwenzako, muulize nani analiwa. Mwangalie na wapili yako, mwambie sijui kama ni wewe. Nusurika leo kwa jina la Yesu. Kuna watu mko hapa, watu wamewapigia mahesabu, mmeandaliwa kuliwa supu, supu kabisa, supu mchemsho. Leo Mungu na akutoe hapo kwa jina la Yesu. Ile sufuria limewekwa, lakini limeandaliwa kwa ajili yako, maana limekulenga. Hawa waliotamkiwa kwenye hii Biblia, maandiko yanasema limetazama upande wa kaskazini, na upande huo wa kaskazini ndiko wapo watu, na anasema mabaya yatatokea kaskazini na kuwapata watu wakaao kwenye mji huu. Hivi naongea na mtu unanisikiliza? Mbaya anatokea kaskazini, anakufuata nyumbani kwako. Naongea na mtu. Mbaya anatokea pande yoyote na kukufuata wewe, kuja kukufanyia mambo mabaya. Uganga unaofanyika ni chungu. Uganga unaofanyika dhidi yako ni sufuria. Hivi naongea na mtu. Kuna watu mnaumwa magonjwa yasiyoeleweka. Kuna watu mnaugua magonjwa hayana majina. Kuna watu mnaugua mnajikuna. Kama juzi amekuja kijana anajikuna ngwara ngwara ngwara, aliyesema ngwara ngwara hajapatia, anajikuna ule baba. Akaniambia, baba, angalia, anavua shati na angalia mgongoni, akijikuna kuna magamba yanatoka. Magamba, sema magamba. Namuuliza, mwanangu umefanyaje? Asema sijui baba, nitazame na usoni mna magamba. Yuko Goba hapo, yuko Goba. Akaniambia nimepata taarifa za habari zako, nimekuja na mimi labda nipate neema. Anaambia baba, sio kwamba naanzia kwako, nimetoka mbali, ila nimesikia taarifa, nimekuja na mimi unitibu. Anazungumza namna hiyo, ninamtazama humu. Watu wamefanya sufuria, wamemdumbukiza kwenye chungu. Namuuliza Roho Mtakatifu, nipe majibu ya huyu kaka, nipe nini kinaendelea. Ananiambia na nyota sana, nyota yake wameikamata, na si kuikamata tu, wameamua na kumchafua. Nikamwambia ulikuwa unauza chips? Asema hey. Nikamwambia mbona umeacha? Asema mtaji umekwisha. Nikamwambia ulikuwa unanunua magunia matatu manne? Asema hey, ni mimi nilikuwa nanunua magunia matatu manne. Nikamwambia huyu wa pembeni yako mbona bado anaendelea na chips? Asema baba sijui, aliniazima debe moja tu siku anaanza, nikampa debe hili moja na viazi. Leo yeye ndo anashusha pale toyo, mimi tena ndo sifanyi nini, siuzi, na nikaamua kuondoka. Nikamwambia sasa, haya unaojikuna yanatoka magamba yanarudi, alafu jiandae kwenda kuuza tena. Ukiamua kuipua sufuria, na kama siku kuipua, geuza, liache kwenye mafiga yale yale, geuza upande mwingine. Unanisikia? Ukiwa na moyo kama wangu hautaipua, lakini kama huna moyo kama wangu utaipua. Lakini mimi siipui. Mimi ninachofanya nageuza upande. Geuka mwenzio mtazame, mwambie anageuzaga ubaba. Mimi siipui, nageuza tu upande wa pili ili aonje tamu yake. Hivi naongea na mtu? Nikamwombea, nikamaliza kumwombea, nikamwanoint, nikampaka mafuta ya upako ambao wengine mnayapiga. Nikamwambia nenda mwanangu, ukirudi hapa wewe mpya. Haujainua mikono yako wewe upigie Bwana makofi. Haleluya, haleluya. Nikamweka hivyo, nikamwambia nenda. Anarudi juzi, anasema baba, hata mke wangu ananisifia sasa hivi. Anasema hali si Makovu yanaondoka, hakuna tena ukurutu. Ananiambia baba, niangalie angalie na huku. Hata leo nimejitazama kwenye kioo kama naonekana, nikamwambia sio kama. Sasa nuru inarudi, sasa mvuto unarudia. Nikamwambia mwanaume, changamka. Mwangalie mwenzako, mwambie ukikanyagia kanyagia hapo hapo, usinyanyue mguu. Wewe gia kupandia mlima unalegeza legeza, utarudi reverse. Alafu mwisho wa siku utaparamia mnyumba. Wewe mwambie mwenzako kanyaga hapo hapo mpaka uvuke. Haleluya. Kanyaga mpaka uruke. Kwa hiyo kuna watu mko hapa mna viukurutu havieleweki vimetoka wapi. Kiukurutu cha UTI sugu. Mwambie mwenzako nacho ni kiukurutu. Una kiukurutu cha kukohoa bila maelekezo. Kinatoka tu bila taarifa. Hivi naongea na mtu unanisikia? Una kiukurutu cha baridi. Ikifika saa 12 wewe ni baridi. Una kiukurutu cha kuumwa kichwa. Ikifika saa 12 kichwa kinabangua hatari. Unajiuliza kichwa kanaumaga jioni tukametoka nilisufuria. Kuna watu wametega sufuria la ukoo limeelekea kwenye familia yako. Hivi naongea na mtu?
Amen.
Ni sufuria, sijui ni mjomba, sijui ni bibi, amelitega limeelekea upande wako. Ukifika huo muda linacheua kile kinachotakiwa kucheuliwa. Maana nini? Umeandaliwa kuchemshwa. Ugonjwa unaokutafuna ni maandalizi ya kuliwa supu. Unaiva taratibu. Lakini leo huo ugonjwa hatuutui, tunageuza mashariki. Tikisa mwenzako mwambie leo tunageuza.
Tunageuza.
Moto ni ule ule, ila tunageuza tu.
Moto ni ule ila tunageuza tu.
Uteme inakotakiwa kutema.
Yes.
Mahali ilikotoka irudi mara moja.
Ndio.
Mahali ilikotoka irudi mara moja.
Yes.
Sukuma mwenzako mwambie wewe rudisha mara moja.
Wewe rudisha mara moja.
Geuza chungu hicho.
Geuza chungu hicho.
Mwambie geuza sufuria wewe.
Geuza sufuria hiyo.
Rakasataka. Sufuria hiyo linakaa hivi na kutazama wewe. Yaani kila siku akienda wanakoroga kidogo tu, wewe hali mbaya. Si homa. Mwangalie mwenzako mwambie sitaki kuanzia leo. Ninapotolewa kwenye sufuria sitarudi tena. Hamtanirudisha. Sufuria lenyewe nikishageuza, likiwapata na kuliua na lipasua, maana hamtageuzia kwangu, kwa jina la Yesu. Amen. Sufuria ni mtu. Umenielewa? Sufuria anaweza kuwa binadamu mwenzako. Chungu anaweza kuwa mtu wako wa karibu. Ndiye anayekupiga, ndiye anayekuchemsha. Sufuria anaweza kuwa bibi yako. Sufuria anaweza kuwa mama yako. Sufuria anaweza kuwa mjomba wako. Sufuria anaweza kuwa mkeo. Sufuria anaweza kuwa mume wako. Hapo huwezi kunyosha mikono vizuri. Sufuria anaweza kuwa mpenzi wako. Sufuria anaweza kuwa king'asi wako. Huyo huyo unayemwita mabuba. Mwangalie mwenzako mwambie huyo huyo unayemwita mabuba anaweza kuwa ni sufuria la mateso yako. Anaweza kuwa ni sufuria la supu la kukuchemsha, la kukutokotesha. Si kama naongea na mtu anayenisikiliza. Usitazame tu sufuria ukaiona sufuria anayeuza machinga. Hamna. Sufuria ni mtu mwenye miguu kama yako. Alola, unyanyue mikono juu useme Baba, niko huru mimi kabisa. Niko huru kabisa. Amen. Na kwa uhuru huo kaa vizuri nikutoe kwenye sufuria. Utoke sawa sawa. Na leo tunamaliza ibada, simu utakayopokea ya nyumbani, wewe sio msemaji, wewe unaitikia tu Kumbe sawa, ndio, upate taarifa Mungu wa mbinguni akusaidie. Yeremia anasema ninaona sufuria, lakini sufuria hili lina maji yanayotokota na mdomo wake wa hilo sufuria umeelekea kaskazini. Mungu anamwambia sasa, anamwambia unaona sasa, toka kaskazini, mabaya ndiko yanakotokea. Unanisikiliza? Mabaya ndiko yanakotokea.
Tokea.
Huko unakoona ni mdomo la sufuria limetazama namna hii, ndiko mabaya yanakotokea, na yatawakumba watu wakaao kwenye mji huu. Yanayoingia nyumbani mwako, kuna mahali watu wameelekezea kwako. Unaokutana nayo kazini kwako, kuna mahali mtu ameelekezea kwako. Mimi tusigombane na wewe. Yale yanayotokea kwenye mahusiano yako, kuna mahali mtu kategesha. Lile ni mdomo la sufuria limeelekea upande wako. Kujikuna utajikuna usipotoka kwenye sufuria. Ngwara ngwara hata kuhusu usipotoka kwenye sufuria leo. Lakini kama utatoka kwenye sufuria, kujikuna sahau. Utawaona wakipiga tarumbeta. Hivi ni tarumbeta, ni zeze. Utaona wakipiga zeze wenyewe, lakini utawatazama ukisema safi, namshukuru Mungu kwa kunisaidia kugeuza sufuria iangalia upande wao. Haleluya. Anaambiwa mabaya yatatoka kaskazini na kuwapata watu wakao kwenye mji huu. Ndugu yako, rafiki yako, baba yako, mzazi wako anaweza kuwa ndio sufuria la mateso yako. Na leo watu mnapita kwenye mambo mengi, lakini haya ya leo Mungu na akufanye uwe salama kwa jina la Yesu. Aliye tayari na aseme Bwana nisaidie.
Amen.
Na mimi natamani kuona Mungu anakusaidia na kukutoa kwenye hiyo sufuria ambayo kwa muda mwingi umekuwa hapo ukiteseka. Baba mwenye majibu anajua ni nini anataka kukifanya kwa ajili yako. Itika amen. Tumechoka kukaa kwenye maandalio. Yaani unaandaliwa, umekuwa target kwamba huyu ikifika siku fulani supu yake tunainywa. Kama mbingu ziishivyo, mwili wako hautafanywa kitoweo, mwili wako hautafanywa supu, hautaliwa wewe. Itikia amen. Itikia amen. Yeremia anaona sufuria lenye maji linatokota. Ezekieli anaona nyama. Hivi naongea na mtu.
Amina.
Yeremia nabii anaona maji yanayotokota kwenye sufuria, na Bwana anamwambia mabaya yatatoka huko na kuwapata watu hawa. Unaona maji yanatokota, manake hawa watu watakuwa kitoweo, wataliwa, ni nyama zinachemshwa. Hawa watu, hicho unachokiona Yeremia, baada ya muda mfupi kitageuka. Unachokiona kinatoka kaskazini. Kuna watu wabaya, kuna watu wenye hila wako mahali watatoa hii kitu, kisha italeta shida kwenye maisha yetu. Hivi naongea na mtu anayeambiwa hivyo ni nani? Yeremia. Mabaya yatatoka mahali pa kaskazini na kuwapata watu wa mji huu. Halo, halo, yatatokea kaskazini, yatatokea kaskazini, yana miguu yanatembea.
Amen. Amen.
Mwambie mwenzako, yana miguu yanatembea, yatawapata watu.
Yana miguu, yanatembea, yatawapata watu.
Anaambiwa hapana, hiyo kazi itafanyika, lakini ikifanyika itakuwa imetoka wapi?
Basi ndio.
Kaskazini ndiko inakokorogwa. Na mimi nasema hivi, waliokalia mashariki, waliokalia kusini, waliokaa magharibi, wakiyakoroga mambo yako, hilo ni chungu tunaligeuza. Ni kama wanakoroga, kumbe wanajikoroga. Ni kama wanakuroga, kumbe wanajiroga. Ni kama wanakuua, kumbe wanajiua. Ni kama wanakuchemsha, kumbe wanajichemsha. Si ungesema amina kubwa, ubarikiwe na Yanatokea kaskazini. Mungu akubariki mwanangu. Mabaya yanatokea huko, yanawafuata. Leo watu mlioko hapa wengi mnalia, wengi mna maumivu, kwa sababu kuna watu wamewaumiza, kuna watu wamewajeruhi, kuna watu wamewapiga. Bwana na akutoe kwenye kipigo hicho. Nasema leo akutoe kwenye kipigo hicho. Umepigwa, imetosha.
Kabisa.
Ni sufuria limeelekea kwenye familia, hamuelewani familia nzima. Ni sufuria limeelekea kwenye familia, hamtambuani. Mkubwa hamheshimu mdogo, wala mdogo hamheshimu mkubwa. Baba hamheshimu mdogo, wala mkubwa haheshimiki. Hakuna mtoto wala baba, vyote ni vurugu. Kuna lisufuria limekaa mahali, lengo lao ni kuona kwamba umeharibikiwa. Mungu akutoe kwenye hiyo sufuria. Mungu awabariki. Mungu akutoe kwenye hiyo sufuria. Ungesema amen. Hamuelewani. Mtoto ameinuka, baba ameinuka, mama ameinuka, mtoto ameinuka, ni fujo. Leo Mungu akutoe hapo, akutoe hapo. Hakuna mtoto anaweza kunja ngumi mbele ya baba yake kama sio sufuria limekaa mahali. Hivi unaeleweka ninachosema?
Amen.
Unaeleweka ninachosema?
Amina.
Mwanangu yule pale mimi hawezi nikunjia ngumi. Akikunja ngumi kuna mahali ni sufuria limetoka kaskazini. Mungu akubariki. Unanielewa? Kuna mahali kuna lisufuria linatema sumu. Linatema sumu. Leo Mungu akusaidie hiyo sumu inayotemwa itemee kwenye familia zao. Kile ambacho wamekusudia kitokee kwako kisitokee, kitokee upande wao. Tikisa mwenzako mwambie ndugu karagabao. Kitokee upande wao.
Wow.
Kitokee upande wao. Angalia kwenye kitabu cha Ezekieli ile sura ya 11. Ezekieli 11. Shuka chini tu hapo, baada ya kitabu kimoja unakutana na Ezekieli sura yake ya 11 na ule mstari wa kwanza. Taanza kusoma mstari wa kwanza. Ezekieli sura ile ya kwanza, sura ya 11 na mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: Tena roho ikaniinua ikanileta hata lango la upande wa mashariki wa nyumba ya Bwana lililoelekea upande wa mashariki, na tazama, mahali pa kuingilia pa lango walikuwako watu 25. Hebu sema palikuwako na watu 25.
Palikuwako na watu 25.
Hizi sio sufuria, ni watu. Sema watu.
Watu
Palikuwepo na watu wangapi?
25.
Palikuwapo na watu 25 mahali pa lango la kuingilia. Nasema na katikati yao nikamwona Yaazania mwana wa Azuri na Pelatia mwana wa Benaya, nao ni wakuu wa watu. Yani hawa kama viongozi. Wako wangapi hao? Miongoni mwa wale watu wangapi? 20 na ngapi?
25.
25. Lakini watu wawili kama viongozi. Mmoja aliitwa nani? Yaazania mwana wa nani? Wa Azuri. Lakini pia akafuata mwingine aliitwa nani?
Bela mwana.
Pelatia nani? Benaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yaazania, Azuri na Pelatia Benaya.
Mwana wa Benaya.
Hawa ni kama viongozi, ndio waliosimama kwenye watu hawa 20 na ngapi? 25. Atukuzwe Mungu aliye juu.
Amen.
Anasema mwana wa Benaya, nao ni wakuu wa watu. Angalia mstari wa pili. Akaniambia, mwanadamu, hawa ndio watu wale watungao uovu na kutoa mashauri mabaya ndani ya mji huu. Hawa ndio watungao uongo, watungao uovu na kutoa mashauri mabaya ndani ya mji huu. Wanatunga nini?
Uovu.
Uovu ndani ya nini?
Mji.
Ya mji. Wako wangapi hawa?
Wawili.
Wawili. Miongoni mwa wale wangapi? 25. Ni watu. Nasema ni watu. Hawa wote wapo, lakini wanawakilisha mji.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na viongozi ni hawa wawili, Yaazania na Pelatia. Hawa ndio wakisema, na hawa wengine 25 inabidi watekeleze, na wengine wengi. Bwana Yesu.
Asifiwe sana.
Amina.
Asema wasemao wakati wa kujenga nyumba si karibu, mji huu ni sufuria na sisi ni nyama. Geukie mtu mwambie ta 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 ta.
Ta, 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 ta.
Geukie mtu mwambie eh.
Eh, eh.
Ah.
Ah, ah.
Nyama tena. Ah. Ngoja nirudie kusoma. Anasema wasemao wakati wa kujenga nyumba si karibu, mji huu ni sufuria na sisi ni nyama. Nani na nani hao? Yazania na nani?
Na Pelatia.
Na Pelatia. Wasemao wakati wa kujenga nyumba si, usijenge utarogwa. Kula kwanza utajenga baadaye. Usinunue kiwanja Dar es Salaam utaparalaizi. Kanunue huko Samvura Chole, huko Mweneromango, ndani Msanga huko. Huko unaweza ukajenga ukaishi. Tukanunue Samvura Chole mjini tukamwachie nani? Tikisa mzee mwambie mjini tunamwachia nani? Mtikise vizuri, hujamtikisa sawa sawa.
Jini tunamwachia.
Ukimwonea huruma nitashuka nikupige kofi. Mwambie mjini unamwachia nani? Umesikia? Wasemao huu si wakati wa kufanyaje? Wa kujenga nyumba. Anasema wakati wa kujenga nyumba si karibu, mji huu ni sufuria. Mji huu ni nini? Ni sufuria. Na sisi ni nini?
Nyama.
Ni nyama. Angalia maneno hayo mazito. Kiongozi anakuambia sentensi hii, utajenga. Na ukiambiwa we ni nyama, unapata picha gani? Unaona jinsi ambavyo unajiandaa kuliwa. Unaona jinsi ambavyo moto utakuhusu. Unaona jinsi ambavyo sufuria itakuhusu. Umenisikia? Na wapo wachawi, wapo na waganga. Na leo nitawazindua watu hapa. Nasema kabisa, leo watu wataumbuka kabisa. Mmeshatumikishwa vya kutosha. Leo lazima muwe wazi. Na Bwana leo atawatoa tu kwa damu ya Yesu. Hata ukiitikia kidogo, ngoja chetezo ianze. Ngoja msako uanze kiti kwa kiti. Nasema kiti kwa kiti. Mwangalie mwenzako, mwambie kaa vizuri. Kaa vizuri. Na Mungu akusaidie. Usione kiti cha moto, subiri, ni muda mfupi ujao. Muda mfupi ujao. Kuna mtu anasema kwa nini nimeingia hapa? Ndio umekuja. Na hamna kutoka. Ukiona mzee ananyanyuka mwambie subiri msako. Umenielewa? Ukiona mzee ananyanyuka mwambie unaenda wapi? Subiria kwanza msako. Upite ndio utanyanyuka. Maana mna watu mko hapa lakini hamuelewi kinachoendelea. Kuna watu mkinyanyuka hapa mili kama sio ya kwenu. Mnajiuliza, jamani, msiku nimefanya kazi gani? Mbona sielewi? Alafu unaamka inafika saa 12 una njaa. Unatamani upike ugali ule saa 12. Unajiuliza, jamani, nimefanya kazi wapi? Kuna namna watu walikuwa wanakupeleka kwenye kazi. Umepiga kazi na njaa imekuuma, umerudishwa bila kula msosi. Nipungie mkono namna hii. Shusha mkono wako. Nani anasikia njaa asubuhi? Usiku umefanya kazi wapi? Bwana watoe kwenye hizo sufuria kwa jina la Yesu. Kanisa, mnisaidie kuitikia amina kwa ajili ya hao watu. Usiku ukilala mwili haufanyi kazi, si ndio? Umerelax na kazi na umekula umeacha. Njaa inatokea wapi? Kama ukwenda kuvunja kokoto wewe, kama ukwenda kuokoteshwa makopo wewe, kama ukwenda kufyatulishwa tofali. Kuna mtu anasema mbona nimerudi msafi? Si unanawa yale maji. Kinachokufanya unachoka ni nini? Kinachokufanya unaamka umechoka kitu gani? Kitu gani? Godoro usililaumu wala halina shida. Waliotengeneza wali tena TBS amehusika. Usiniambie kamekuwa kadogo sana, muongo. Usije kunapata usingizi. Umenielewa? Kuna wanaolala chini na wanaamka wana nguvu, hawajachoka.
Unalalia kwenye godoro la inchi 8, inchi 9, kukuruka mwanawane, unaamka hoi. Ndugu yangu, mgeukie mtu mwambie hilo ni sufuria. Mwambie sikufichi, ni sufuria, na lazima leo tuligeuze kwa jina la Yesu. Haleluya. Anasema wasemao huu sio wakati wa karibu kujenga, kwa sababu sisi ni sufuria, huu mji ni sufuria na sisi ni nyama. Mji ni nini? Yaani mnapikwa, alafu sisi ndio nini? Nyama. Tanzania sufuria. Inawezekana? Tikisa kichwa, kataa. Tikisa kichwa, mwambie mwenzako wewe tikisa, usifanye shingo ngumu. Tikisa kichwa, sema Tanzania haitakuwa sufuria. Hautakuwa sufuria kwa jina la Yesu. Hata mimi sitakuwa nyama kwa damu ya Yesu. Kamata kichwa chako, sema we kichwa, sikia, hautaliwa nyama, wewe hutafanywa supu kwa damu ya Yesu. Kichwa sikia, huliwi nyama wewe, utafunwi supu kwa damu ya Yesu. Sikia leo, hautachemshwa kwa jina la Yesu. Amen. Piga Bwana makofi ya shangwe. Mungu akusaidie sana. Tunaishi kwenye dunia ambayo ni kama tunapita. Tuko na watu ambao nyuma yetu hawataki kuona mazuri yanafanyika kwetu. Tukifanya jambo moja zuri wanatolea macho hilo hilo. Hili tunamalizana hapa hapa. Tunamalizana wapi? Tunamalizana wapi? Tunamalizana wapi? Tunamalizana wapi? Watu wanaroga mpaka wanapitiliza. Hivi naongea na mtu. Vyote ni nini? Havieleweki. Havieleweki. Masai sema hizo za mbele huko. Hazieleweki. Hebu sema hazieleweki. Unamuuliza unaumwa nini? Eti sielewi nini? Kumbe mtu ameshakuandaa. Unaondoka mwezi ujao. Umenisikia? Kwa nini? Kwa sababu anadaiwa na wenzake. Ni zamu yako kutoa. Naongea na mtu. Ni zamu yako kutoa. Utamtoa nani? Utamtoa nani? Unasikia tunataka wa mafuta mafuta temu hii. Anaanza kukagua kwenye familia, nani ana nyama nyama? Anakutwa French ndio ana nyama nyama. Sasa French anatufaa. Okay. Hii ngome imerudi kwangu. Sasa kabla aende na kula wa moto moto. Unatupiwa kimboya hicho. Kinakuja kupiga, umekaa kwenye kiti paa hapo hapo. Vipi wewe? Mdomo, shingo, jicho vyote vinaenda upande. Ana collapse. Wanarudisha mdomo haurudi. Mguu haurudi. Kuongea ulimi mzito. Nini? Hapana rahisi. Wanasubiria siku sasa. Walizohesabu kama ni siku 7 unaanza kuhesabiwa. Hivi naongea na mtu. Siku ya kwanza, siku ya pili, na unakuja kukuona, amna, utakaa tu sawa kama mkono. Na kama mdomo unakaribisha hivi. Kuna mafuta mwele mchukue kule kwa nani? Wale watu wa mitishamba wale. Wana mafuta mazuri. Mumsindilie sindilie humu utakaa sawa. Mnakurupuka huyu huyu. Mnaleta mafuta mnatupakaza tushauri. Mnarudisha kwa mkono, mnapeleka kwa mguu, mnanyongorota, mnamtia moyo, unakaa sawa. Yeye aliyetupa kiboya ndiye anayepiga mahesabu na ndiye anawaelekeza dawa. Kuna kupona hapo? Mwambie mwenzako, muulize kuna kupona hapo? Ha? Kuna kupona hapo? Kaka, kuna kupona hapo? Utoboi hapo. Maana dawa anayokuelekeza ndio hiyo, msindilie ili akae barabara. Na mnavyompaka hata akili ya kumkimbiza kwenye maombi hamna. Ili inaeleweka ninachosema? Mnampaka ile dawa inahusika kwa ajili ya mauti na inahusika kwa ajili ya fahamu. Mnavyomsindilia ndivyo mnavyomfanya yeye mwenyewe asiwe na akili ya kusema nipelekeni nikaombewe. Na vile mdomo ameshaunyongorota tayari. Kwa hiyo hata akisema anataka kwenda kanisani mtamuelewa. Mkono Unataka kunywa uji na nini? Nasikia naitikia. Unataka kunywa uji na nini? Sawezi sema jamani, labda mumchanganyie tu, leteni uji na nyama humo humo. Anatafunaje? Anatafunaje? Maana mdomo umeenda kaskazini kule kule kwenye sufuria. Wasema jamani, alafu huyu baba huwa anapenda sana ile Fanta. Msimwache hivyo jamani, hata kama ameumwa jamani, mpeni Fanta yake. We nani kachukue Fanta ya baridi. Ukija hapo mdomo ulishaachia, utaziba na nini? Wakimimina lazima vitaenda tu. Kwa nini? Aliyetuma kiboya anataka supu. Kwa lazima utatokoteshwa. Nani nimeongea naye ananielewa? Lazima utatokota. Lazima. Wapendwa, sio wote wanaoenda gerezani wana makosa. Wengine nilisufuria lilitoka kaskazini likaelekea mashariki. Umenielewa? Mpelekeni jela ili tufanye mambo yetu. Unasema unauliza, aenda jela amekosa nini? Hajakosa. Alafu unasikia unasomewa mashtaka kwa kuiba. Yaani tena unaambiwa ile mashtaka ya wazi inaitwaje ile? Kwamba na ushahidi, yenye ushahidi, yenye vithibitisho. Umeiba. Hujui kuvunja vya nyumba ya mtu. Hujui kuvizia vya ghala la mtu. Lakini unasomewa shtaka mpaka unahisi kuzimia hapo uliposimama. Na unaambiwa kesi haina nini? Haina upelelezi, imeisha, haina na ushahidi na majibu ni hapo hapo. Oh jamani, sikufanya, hakufanya njoni, ingia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Fanya nini? Ingia. Unaenda jela. Watu wanasema tumempata. Lile ni sufuria limemkabili barabara. Huku nyuma watu wanafanya vitu vyao. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Tikisa mwenzako mwambie, unataka kukaa kwenye sufuria hutaki? Unataka utoke, unataka ukae hapo? Mungu awasaidie nyinyi mliokaa huko nje. Sio mwili wake, huyu ni bonge. Ni mtu mwenye nyama. Lakini hawataki za mafuta. Wamezipeleka zimekuwa hivi. Na wanaendelea kuzipruni. Wanaendelea kuzipruni. Na kwa sababu ya kutokuelewa nini anachopitia, amekimbia, ameenda kule na kule kwa ajili ya kutafuta tiba ili aweze kupona. Hakuna mahali ameanza kukanyaga huyu. Kama ni kwa waganga ameenda, nakosea.
Kweli kabisa.
Lakini yote hayo unahangaikia nini? Afya yake na vitu vyake virudi. Lakini haoni. Na hili sufuria halitoki nje ya familia. Ni ndugu zake, watu wake wa karibu. Wakati mwingine tunasema mke. Mbaya wa kwanza ni mke wake. Ninakosea?
Amen.
Mke, sema mke. Ndiye aliyemfikisha hapa. Mlango ulipofunguliwa na wengine wakasema hii ndio njia. Sasa tuandae, kaa sasa, kaa. Sasa tuandae, sasa tuanze kuchomoa taratibu taratibu. Mwenye kubeba anabeba ya kwake. Ni huyu alikuwa anabeba hela kwenye mfuko. Mfuko, mfuko. Sema mfuko. Wewe hujawahi kubeba hata siku moja kwenye mfuko. Hujawahi kubeba. Na siku ulibeba ulitumwa. Tikisa mwenzako mwambie uliagizwa. Kwani nakosea? Lakini alikuwa anabeba kwenye mfuko. Ambaye wewe leo ukibeba tu kwenye bahasha ile ya 4 by, inaitwa 4 by nini? Naomba bahasha moja nionyeshe. Leta hata ile bahasha tu nyeupe hapa, sio vute ile blue inaitwa 4 by nini, si 4 by 2, si 4 by 4, si nini. Watajua wenyewe leo watatamka. Inaitwa 4 by nini? 4 by mkoba. Noma wewe. Tumishe leo na. Hii inaitwa 4 by nini? Watu wa stationery hampo kweli? Mnataka kunifieleba kiasi hiki? Inaitwaje hii? Yesu Kristo. Hii inaitwaje? Form 6. Yani wakati babu wa watu huyu alikuwa anabeba kwenye mfuko. Umenisikia? Alikuwa anabeba kwenye nini? Kwenye mfuko.
Nikisema hivi machozi yanamlenga. Wewe unafikiri milioni 25, 26 hizi alizokurusha ndugu yako wa Handeni leo zingekuwepo, nini kingetokea? Hata usilie. Ah, mimi simjui baba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Milioni 25 hizo 26 angekuwa nazo leo, angebebea huko. Si zinahitaji kabegi, zinahitaji kiroba. Tikisa mwenzio. Lakini leo amemfikisha hapo, nyumba ya kuishi hana, hela ya kula anaomba Mungu amsaidie ampatie ale. Alafu nikisema mpige adui hapo, nasema tumwachaje? Ana huu anaachwaje? Kwa mfano, Mungu na shughulike naye.
Amen.
Ha? Umesikia vitu hivyo wainjilisti wanakuambia adui anapopatikana hapo hapo choma moto. Unasikia imani hiyo? Ningekuwa kwenye ile upande wa pili ningesema Allahu Akbar. Ndio ungeelewa kwamba Mungu mkubwa na watu wamechoka. Na watu wakichoka ndio unasikia takbir. Na wakinyanyuka hapo utaelewa dunia inazunguka kama imeganda. Mimi sikwambia sipo tayari kukaa na mtu ni mchekecheke na najua ni adui yako. Mimi nitapiga. Nitapiga kama ni kucollapse ataparalyze. Kama ni mdomo kwenda upande utakwenda. Uelekee mahali kwenye sufuria nilikoelekezwa. Sungeitika amen. Itika tena amina. Itika tena amina. Kwa jina la Yesu sema fire. Hakuna kumwacha. Nimebeba hii basi ili nikusaidie tu uyaone. Sasa ungekaa uongee na huyu baba, ungelia. Ungelia. Wewe ukikosa 500 tu umenuna siku nzima. Hata kula hutaki kula, wameninyima kabisa. Wameninyima kabisa. Nakula wao tu. Mimi kweli ni wakulipa jero kweli, jero. Wamenigawana, wamegawana zao wote. Umenipa mimi 2000. Wenzako milioni 25. Kuna milioni 100 zimepotea. Kuna shamba la heka kadhaa huko. Kikaa hivi hujui mwisho wala mwanzo. Wamezikamata, wamezuia. Ni huyu hapa. Ungekuwa wewe. Kuna mtu anasema ningesha zima. Umesikia Samuel anaposema
Mapema sana.
wangeshazika mapema tu. Lakini yuko hivi ili Mungu ajitukuze. Na mimi nasema leo baba, unaishi wapi?
Naishi Mbezi
Mbezi Juu. Mkazi wa
wa Morogoro.
Tuseme tusiseme? Kuanzia aliyekurusha milioni 25 akasema nazo, chungu kinaelekea upande wake. Na wale waliokurusha pesa zako, chungu kinaelekea upande wako. Waliokutupia maradhi, chungu kinaelekea upande wao. Sikiliza, supu hautachemshwa wewe, tunawachemsha wao. Ungeitika useme amen. Ungeruka juu useme fire. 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 Sema Ukifika mahali ukivuta wallet yako, kuna buruburu hapo zimekaa, sijui mnaita nini zile za nini? Msimbazi zimekaa. Kuna zile za kijani kijani zinaitwa dola. Kuna euro zimekaa hapo. Unanielewa wewe? Tikisa mkono sema Bwana nisaidie. Kuna mtu anasema wapi? Mimi wa dola mimi. Unajirudisha nyuma bure mwanangu. Ratiba ya Mungu hauijui anachokuwazia. Usijikatie tamaa. Dola haina lebo kwamba dola hii ni Amina tu. Dola inaweza kuwa ya Shabani. Dola inaweza kuwa ya Mwatu. Dola inaweza kuwa ya huyo huyo, sema huyo huyo ambaye ndio mimi. Weka mkononi mwako kifuani. Sema Baba nisaidie na mimi. Nisije nikafa bila kushika hata dola. Baba nisaidie. Hata kakuokota kapochi kamzungu. Baba dondosha kwa jina la Yesu. Tikisa mtu mwambie inawezekana. Mwambie inawezekana.
Inawezekana.
Na Mungu akusaidie iwezekane.
Amen.
Akusaidie iwezekane. Usiishi maisha ya ukinyonge.
Amen.
Kweli wametegemea kukupiga wakumalize, lakini kabla wakumalize tumewamaliza.
Amen.
Kabla wakupiga tumewapiga.
Amina.
Kabla wakuue tumewaua.
Oh yes.
Kabla wakuchinje tumewachinja. Sema tumechinja kwa jina la Yesu.
Tumechinja.
Mgeukie mwenzako. Mwambie kabla wapige takbiri tutawatangulia. Na Mungu atawafutilia mbali kwa jina la Yesu. Hayo ni mateso wameyatengeneza wao, na Bwana anakusudi na wewe. Na kama Mungu ameniweka kwako, anakusudi na maisha yako. Amesema amemuumba muhunzi afukutaye silaha kwa kazi yake, akamuumba na nani?
Yake.
Na muharibu.
Mharibu. Ndio.
Umenisikia?
Amina.
Akamuumba na nani?
Mharibu.
Na muharibu. Na mimi nimeumbwa muharibu wa kukuharibia wanaokuharibu.
Yes. Amina.
Nimeumbwa muharibu. Sema muharibu.
Mharibu.
Kwa nini mnaniita kivuruge? Kwa nini mnaniita kivuruge? Nimeumbwa kwa kazi hiyo, kukuvurugia wanaokuvuruga. Nipo kwa ajili ya kazi hiyo. Nipo kwa ajili ya kazi hiyo tu. Masai, Allahu Akbar. Nimewekwa kwa kazi hiyo tu. Mungu wangu ni mkubwa.
Amen.
Ameniweka kwa ajili ya kukuvurugia wanaokuvuruga.
Amina.
Umenisikia?
Yes.
Sasa kuna watu nikisema Allahu Akbar wanainama chini. Utakuwa na pepo kwenye jicho moja. Mungu akubariki mwanangu. Na mimi nawavuruga wanaokuvurugia. Allahu Akbar ni lugha ya Kiarabu inayomaanisha nini?
Mungu mkuu.
Eh?
Mungu mkuu.
Tikisa mwenzako mwambie hujui ni Mungu mkubwa. Ha? Kwani kwa Kiingereza kusema Mungu mkubwa unasemaje? God is who? Is nini? Wewe usicheke. Sikiliza sasa. Sikiliza. Mwangalie jirani yako mmesema. Mwangalie jirani yako mmeniambia God is what? Is nini? Sitaki. Sitaki. God is big. Kwani umenifanya hivi?
Mungu akubariki kaka, asante. Hii shule nzuri. Walimu mnisaidie. Amen. Kabla tuanze ibada ya kwanza, mwe mnasimama mtuelekeze maneno hata mawili tu ya Kiingereza. Si ni kweli? Namna hii tutakuja kumleta mzungu hapa. Watu watakuwa hawaelewi. Wanaosema Kiingereza Mungu ni mkubwa inatamkwa God is big. Nyosha mkono juu. Sasa mbona mmepungua na mlisema vizuri? Ha? Kuna mwingine alirekebisha akasema big is God. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana nini? Ana miezi 3 mganga. Sema mganga. Na anakusanya watu. Mnaona wanaingia na kupishana. Ila kuna mganga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna nani? Ili mganga awepo, si wateja wawepo. Sasa tunafanyaje? Yaani huyu mganga hata aibu hana. Kuweka kambi Kawe hii. Tikisa mwenzako muulize Kawe hii.
Kawe.
Unaweka kambi ya kulagua watu. Mganga Kawe hii. Mwamposa sufuria yake amelielekeza huko huko. Makala sufuria ameielekeza huko huko. Anaweka hapo kweli. Tuambizane ukweli. Atapata wateja. Na iwe kama ulivyosema hujaona mteja, na mteja asiingie. Na nampa mwezi mmoja kabla uishe awe ameshaondoka. Kanisa siuitike amen.
Amen.
Yaani wakati muda wa kodi unaisha na yeye anaondoka. Kodi yake napokata na yeye amefanyaje?
Aondoke.
Amekata. Sema amekata. Na unapambana yawe sawa lakini amekataa.
Sana sana.
Mwanao wa kwanza yuko wapi wa kiume mkubwa?
Sijui,
Kwa nini?
hakubahatika kuwepo,
Alienda wapi? Na ni nini kilimfanya aondoke haraka?
sijui.
Pole.
Asante.
Mungu akusaidie.
Amen.
Huyu binti yako mkubwa yuko wapi?
Binti yangu mkubwa wa kwanza kabisa yuko Dodoma.
Huyo huyo. Huyo hakuzaa na mwanamke uliye naye.
Aha, kuna ambaye
Ndio unamtaka huyo.
yuko chuo hapa anasoma ED,
Anasoma chuo. Anaitwa nani?
Agnes.
Tumbo lake lishapona.
Sina hakika kwa sababu anaishi na mama yake.
Pole sana. Lakini unalea?
Ya, nalea.
Unalea. Unalea.
Ndio.
Shika mkono. Mungu akupe neema. Kuna wengi ambao wao wakishaweka huko vya kuweka, wanasema vitajikuza vyenyewe. Kwani uongo? Hongera kwa kumwagilia vizuri na kutaka vikue vichanue, matunda utayaona.
Asante mtumishi. Amen.
Umeelewa?
Nimeelewa.
Utayaona. Na endelea kujisogeza karibu, kumekucha.
Amen.
Shauri yako. Ibada ikiisha nione nikupe siri kwa nini nasema matunda yameiva. Umeelewa?
Amen.
Ibada ikiisha nione. Umeelewa?
Nakuelewa mtumishi.
Mungu akusaidie sana.
Amen.
Huyu anatoka wapi? Sema simjui. Mjui kabisa. Huyo huyo.
Sijui.
Mjui kabisa. Nikikwambia ni mwanao utasemaje? Nikikwambia ni mwanao utasemaje?
Nitashangaa.
Utashangaa. Kwani wewe mwanao umemsahau?
Wanangu sinawajua.
Una hakika?
Wapo ninaowajua.
Na wengine?
Kama kuna mmoja labda kuna wengine siwajui sijui.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Ubarikiwe na Mungu. Ibada ikiisha kaa, kuna vitu nataka kusema na wewe.
Amina.
Itakusaidia sana. Habari yako? Unaitwa nani?
Francis Francis Dastan.
Ah? Kutoka wapi? Bunju. Mungu akukumbuke. Akakumbuke sana. Ni mara yako ya kwanza. Umeniona kwenye TV?
Hapana, mke wangu.
Nani?
Mke wangu.
Mke wako. Yuko wapi? Mwanaume mpaka afike hapa sio kazi ndogo. Umepambana. Muongezeni makofi. Kuna mtu anasema wangu mimi atakuwa lini? Na wewe mbona umecheka hivi? Mungu akusaidie. Eh? Abiria chunga. Sasa huu sio mzigo. Simama hapo ulipo. Simama na uinue mikono yako. Mwenyezi Mungu, Baba wa huruma na Mungu mwenye nguvu, umenituma juu ya watoto wako hawa kuwatoa katika masufuria na vyungu, kuwatoa katika mazingira ya kuandaliwa, kuharibiwa na kuumizwa. Umewatoa katika hayo mazingira, umeamua kuwaweka kwenye mazingira ya baraka. Huu ni wakati ambao Mungu nakuomba ukajifunue juu ya watoto wako. Kila chungu kilichohusishwa na mtu huyu na kila sufuria lililotayarishwa tayari kwa ajili ya mtu huyu anayenisikia, Baba, hapo mahali ambapo pameandaliwa kwa maksudi ya kuumizwa baadhi ya wengine, ninakuomba e Bwana, sitisha huo mkakati wao, sitisha huo mkakati wao, sitisha huo mkakati wao. Hilo ni sufuria walilolitengeneza, leo tunaligeuza na kulia zao. Bwana, nakushukuru, nakushukuru, nakutukuza, nakutukuza kwa sababu ya hayo ambayo wewe umeyakusudia yatimie kwangu mchana wa leo na jioni ya leo. Kila ramani na maneno walioyanena kwenye masufuria yao, ee Bwana, hayo maneno nayageuza sawa sawa na neno lako, nageuza na chungu chenyewe, nageuza na sufuria yenyewe walioiandaa kwa ajili yangu, iwapate kwa jina la Yesu, iwapate kwa damu ya Yesu, iwapate wao na watoto wao, iwapate wao na kazi zao, iwapate wao. Ongeze Mungu makofi yako. Chukua nafasi yako uketi. Kaa kwenye kiti chako. Kaa kwenye kiti chako.